Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Basi leo nina kila sababu tena ya kumshukuru Mungu kwa neema yake na kibali chake ambayo amenipa niweze kusimama mbele za watu wake na mbele zake, nitoe kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo niweze kuizungumza. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya babangu wa kiroho Askofu Akemes. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dathan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye niko naye kihuduma, Lazaro Wit. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki walioko ndani ya Tanzania, mikoa yote, walioko barani la Afrika nzima, Afrika Mashariki, bara la Afrika lote, Kenya, Uganda na nchi zingine mbalimbali. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya wale wote ambao mnaonifuatilia mlioko nchi za Ulaya, Amerika na nchi zingine zote. Ninasema mbarikiwe sana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi siku ya leo naenda kuzungumzia kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Acha niende nizungumzie, ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa kuna ujumbe ambao Mungu alikuwa amenipa juu ya taifa la Tanzania. Na huu ujumbe ni kama ufuatao. Mungu alikuwa ananionyesha kuhusu moto wa Jehanamu. Ananiambia, unaona hiyo moto, hii moto inawaka, na je, ni nini kinachofanya isisimike? Kuni zake ni nini? Kaniambia hiyo moto inachochewa na watu jinsi wanavyotupiwa pale, ndio ile moto inaendelea kuwaka zaidi. Ndipo akaniambia, unapoona kama hichi kitu ambacho Tanzania wanapenda kuikimbiza, kuitembea naye, inachoitwa mwenge, hiyo inawakilisha kusimu. Inawakilisha kusimu, ni agano la kichawi ambalo Tanzania wamelifanya na hawataki kuifunja ile agano. Hawataki kulifunja ile agano. Kitabu ile cha Isaya sura ile ya 28 mstari wa 14 hadi 15, Biblia inasema, basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau, mnaotawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kusimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumejificha, tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo ya kweli. Hiyo ni neno la Mungu linazungumzia. Maana kama ni uongo, Tanzania kweli wamefanya ila agano la kichawi, ya agano la kusimu, maneno ya uongo. Anakuambia uongo ni hekima, nani amewadanganya? Hata saa zingine viongozi wanatoa uongo, wanaona kama ni kweli. Sasa hii neno la Mungu hapa linathibitisha haya. Na Mungu akaniambia, hebu angalie mwaka 2020 baada ya corona ilipoingia Tanzania, tulimwomba Mungu na hiyo mwenge ilitupwa pembeni. Kwa nini tena imeinuliwa? Na tangu ilipoinuliwa, jaribu kuangalia, ajali zimekuwa nyingi. Maana huo ni agano la kusimu, ni agano la mauti. Wamefanya agano la mauti, agano la kusimu. Kwa hiyo hiyo inawatesa watu, na huo Ni agano la kuzimu, na usifikiri inawaka hivyo hivyo tu. Kuna vyakula vyake na kuni zake ambazo anawekwa ili aendelee kuwaka. Na usifikiri ni kuni za kawaida au mkaa au mafuta taa, ni roho za watu, kwa sababu ni kitu ambayo imetokea kuzimu. Na kwa nini serikali haitaki kuitupa? Kwa nini napenda kuing'ang'ania? Kwa sababu wameisha jificha hapo, wameifanya agano na wamefanya hilo kuwa ndio maneno au vitu vya kuikimbilia ambayo wao ndio wanakimbilia hapo katika ile eneo. Kwa hiyo neno la Mungu hapa linazungumzia hayo. Kitabu ile cha Yeremia 2 mstari wa 27 nasema, waliambia gogo la mti, wewe u baba yangu, na kuliambia jiwe, ndiwe ulionizaa. Kwa maana wamenipa mimi visoga, wala hawakunielekeza nyuso zao. Lakini wakati wa taabu watasema, simama utuokoe. Mbona wakati wa corona hiyo mwenge hajatuokoa Tanzania? Hajatuokoa. Mbona wakati wa corona hiyo watu walimlilia Mungu, hizo vitu liwekwa pembeni, hiyo mwenge iliwekwa pembeni, watu wakazidi kumlilia Mungu. Kwa nini leo watu wanakubaliana tena na hicho kitu cha kishetani? Ndio kitu cha kishetani, kwa sababu wamefanya agano nao, ndio maana wanaita mwenge wa uhuru. Kwa nini hiyo kitu ndio imeleta uhuru? Hiyo kitu ndio imeleta uhuru? Hiyo kitu ndio imeleta uhuru. Na alafu ni kitu ambacho inabebwa, inaleta nini? Inaleta nini? Wanamwambia gogo la mti, wewe ndiye baba yangu, na kuliambia jiwe ndiwe ulionizaa. Kwa hiyo wakati wa taabu mnapenda mtafute Mungu, lakini wakati wa raha hapo mnajitupatupa hapo, mnafurahia sana huo mwenge, mnaenda mnakimbiza. Na ukijaribu kuangalia hata wanaokimbiza sidhani kama wako salama. Hawako salama kiroho, kimaisha yao. Unaweza ukapewa kweli hela nyingi, lakini katika maisha utadumu na utaenda jehanamu. Utaenda jehanamu. Sababu hilo ni agano la kuzimu. Hiyo ni agano la kuzimu. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mstari wa sura 18 mstari ile wa 10 hadi 12, Biblia inasema, asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuzia mbele yako. Kwa hiyo hapa neno la Mungu linaonya kwamba asionekane kwako mtu apitishaye binti au mwanawe kati ya moto, huo mwenge huo. Kwa hiyo Mungu anaelewa hilo. Kwa hiyo nasi sana Tanzania, hebu tuachane na hili kitu hapo hiyo inachoitwa mwenge. Funjeni, funjeni, tupeni mbali. Maendeleo yanaweza kuendelea tu bila mwenge kuwepo. Maendeleo yanaweza kuwepo bila mwenge. Kwa hiyo hicho kitu ni ya kutupwa kabisa, na tena ni ya kufunjwa funjwa, maana huo ni agano la kuzimu, ni agano la mauti, ni agano la kishetani kabisa, ni agano la kishetani, ni agano la kichawi, ni agano la kichawi. Ndio maana mpaka leo Hata serikali ya Tanzania wamesahau kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio Mungu. Sio Mungu. Ndio maana leo anasema nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lini Jamhuri ya Tanzania imekuwa Mungu? Lini? Lini imekuwa Mungu? Na ndio hila hapo sasa. Kati ya taabu watu wataanza kulia, tafuteni Mungu, tuombeni Mungu. Kwa hiyo Mungu anaonya hapo. Unamwambia hiyo kamwenge hapo, wewe ndio uliotuzaa, wewe ndio uliotupa uhuru. Lakini wakati wa taabu, kama ni hizo chanjo hapo, watu watachanjwa na watakufa. Na watakufa. Maana mahali pasipo Mungu hakuna kitu itakachowezekana. Kama Mungu haipo mahali, Biblia inasema Bwana asipoilinda mji, wakeshao wanakesha bure. Kwa hiyo pasipo maombi ndani ya taifa hakuna kitu ambacho kitakachokuwa shwari. Hakuna kitu kitakachokuwa shwari ndani ya taifa kama watu hawataki tena kuomba. Kama mnasarau maombi, mnaanza kusifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnaanza kujisifu kwa sababu mko madarakani, hiyo haitawasaidia kiusalama wenu au usalama wa taifa. Kwa Mungu ndio kuna usalama. Kwa Mungu ndio kuna usalama. Kwa hiyo nawasihi sana Tanzania, serikali ya Tanzania, hebu jaribu kuangalia. Jaribu kuangalia, hujafika mahali, hujafika mahali. Na ukumbuke kwamba ni mwanadamu. Hasira ya Mungu ikiwaka, hakuna cha serikali, hakuna cha kiongozi yoyote. Mungu akiamua kuangamiza, hakuna kitakachobaki. Maadamu ni wale tu ambao watamlilia Mungu. Mungu haogopi sijui huyu ni kiongozi gani. No, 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 no. Mungu anaangalia maovu. Kiona hapa wamenifanyia kiboko inatembea. Hasira ya Mungu inapowaka hakuna atakayeweza kuizima. Hakuna anayeweza kuizima isipokuwa ni watakatifu tu, wale ambao wanamlilia Mungu. Kwa hiyo msimpe madaraka iwadanganye paka mnamwalifu jina la Mungu, paka mnaidharau Mungu, hamtambui tena. Ndio maana mnasema kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu kanusheni hilo neno hilo. Lini imetokea jamhuri kwa Mungu? Ni lini hiyo imetokea? Ni lini? Bwana asaidie Tanzania. Kweli hicho kitu sio kizuri. Hiyo kitu sio kizuri. Hiyo kitu sio kizuri. Angalia msije mkawa Farao. Msije mkawa Farao. Biblia inasema moyo wa Farao ulikuwa ni mgumu, na Mungu akamwambia Musa, ache nifanye kuwa mgumu ili niweze kumpiga. Kwa hiyo na ninyi kama hapo mnaanza kusema jina Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu atazidi kuachilia ugumu wa mioyo yenu kuto kumuelewa na kuto kumjua, ili aweze kuwapiga mjue kwamba yeye ni nani. Mwenye sikio nasikie neno hili ambalo Mungu aiambia Tanzania, ondoeni lo mwenge, funjeni funjeni kabisa, ondoeni, tupeni huko baharini kabisa. Sikia neno hili ambalo Mungu aiambia Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amena, amena, amena.